Na yeye mwenyewe anakubali muziki. Alinipigia simu kama wiki iliyoisha mwenyewe. Unajua alinipigia simu mwenyewe, vipi? Nikamwambia poa mama, mtu niambie poa. Uko wapi? Nikamwambia nipo zangu ghetto. Atakutulia timu basi baadaye. Nikamwambia poa. Kweli alitia timu unajua, alikalia sana na baada mimi nitatembea na wanaume wote lakini wewe Aba sitokuacha katika maisha mwangu. Napenda sana mikato yako. Nikamwambia sawa. Yeah.
Kwa hiyo Tifa kaondoka, lakini bado anamuelewa bwana Aba.
Ananielewa sana, yani ananielewa sana Aba, ananielewa sana.
Anasema alipenda, alisema anapenda nini?
Napenda sana Blaza Man, napenda sana Bisho, unajua. Yeah.
Au labda ni ile wivu kutokana kwamba Aba nini jina kubwa mwanangu, afu unakutana mabinti wengi anahisi kama anaibiwa.
Wengi ya kweli, hiyo kweli ni kweli. Siku moja nakumbuka nipo zangu kitambaa cheupe Tabata, au sio? Nilikana maduka kama nane hivi unajua. Afu mtu akamtonya, anazunguka, mtu akamtonya, Aba hapa yupo anavimba hapa na madu fulani unajua, yeye akaja hapa, unajua ile. Ndo pale akamaindi kichizi, unajua. Na mpaka basi fulani pale kuna MC wa pale kitambaa cheupe pale. Alikuja alisema vipi? Aba nikamwambia kawaida, mbona shemeji kakasirika nini? Nikamwambia tena naye bwana, unajua. Yeah.
Kwa maana yeye hakuelewa kwamba wale wanaweza kuwa ni washikaji tuna marafiki wako.
Yeah, yeye akajua ile mimi wachumba zangu wote, unajua anavyozunguluka nini ni peti peti nini, akajua unajua ile. Yeah, mimi mwanangu sikufichi. Mimi ni sehemu yoyote, mimi ninge Tabata, sio ninge Kinondoni, sio ninge Zegridi, sio ninge wapi, sio ninge wapi. Mimi mwanangu watu wengi sana wanajua mimi Aba, unajua. Yeah. Maana kuna mdogo mmoja, msanii mmoja wa Mabantu anaitwa Mu. Mu siku moja aliniambia, da mwanangu, mimi nilivyokuona nikajua wewe Aba. Yeah. Unajua? Kaambia mwanangu ndo vile, unajua da wewe brand kubwa sana, wewe kweli Aba nimekubali. Wewe yeye ndio mimi Aba tu. Ya Aba tu, kaambia sawa, ina shida. Yeah.
Lakini vipi, umeshawahi kufanya harakati zozote za kukutana na Aba wewe mwenyewe mkakaa chini?
Aba sijapata kukutana naye hata siku moja. Da. Ila naomba Mwenyezi Mungu inshallah nisaidie Mwenyezi Mungu kama nikutana naye, itakuwa so poa. Itakuwa so poa. Aba mimi namkubali sana Aba. Aba namkubali sana mwanangu. Yaani namkubali sana. Hata mikato yake na kuipiga, unajua yule mwanangu. Ya mikato yake, yani ubabe nani navimba. Ya. Yaani unavimba, namkubali sana Aba. Ya, yani respect. Ya saluti. Ya.
Unadhani producers wengine wana kitu gani cha kujifunza kwa pacha yako Aba sasa?
Wajifunze vitu vingi sana kutoka kwa Aba. Aba na vitu vitamu sana. Aba hata biti zake kusikiliza kuna ngoma fulani hivi, yani ziko vizuri. Lakini na baadhi ya wale waombaji wengine kama kina Stukizi, kina T-Touch, kina nani, Liza sijui. Ya wajifunze kitu kwa kutokea na Aba. Na ya Aba ya.
Mwisho kabisa mwanangu, Team Konde Gang wenzio unawaambia nini?
Da. Naweza kuambia bwana, ukisimama chali ukikimbia chali. Ya, ukisimama chali ukikimbia chali.
Mwache.
Ya, Balesa.
He, Balesa mwenyewe.
Balesa. Kama mkwata mmoja akatoboa pua kanifurahisha kweli mwanangu. Da, aite kama nilikuwa na pila hivi fulani, mimi ningetoboa pua ila kama jamaa namkubali sana jamaa.
Kama jamaa.
Namkubali Konde, we so poa unajua. Sawa, namkubali sana.
Mwanangu, Mungu mwema, pila utapata tu, mbona shapu?
Au sio ishara, tuseme ishara mwanangu. Ya.
Bwana Aba, mimi nashukuru sana kwa nafasi yako, lakini nikwambie tu ukweli.
Ya.
Mimi ni moja kati ya vijana wenzio ambao nakukubali. Moja kati ya kitu ambacho naweza nikakwambia mwanangu, hujawahi kumvimbia mtu wala hujawahi kuringa. Hiyo hongera sana, na najua unazidi kuwa star kupitia hilo hilo jina Pachake Aba. So usisahau ulikotoka tu, endelea kuwa wewe mwanangu.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu. Ya.
Na nadhani pia unaweza ukatugusia kitu kimoja hivi samani kwa haraka haraka. Vitu gani ambavyo wewe unavipenda sana kwa washikaji zako au hata marafiki zako wa kike ambao unakuwa nao karibu, lakini ni vitu gani ambavyo huvipendi, mikato gani ambayo wewe uielewi kabisa hata mkiwa maeneo upendi mtu akuletee pigo hizo?
Kwanza mimi katika maisha mwangu, mimi sipendi mtu anivimbie.
Okay.
Utoa hata kiwanja univimbie. Uniletee star, afu niongelee hata uwezo wangu mimi unifikie kwa yani bado sana. Sipendi za mtu kama unapita univimbie. Sipendi sana. Ya, so kama univimbia, sasa tu msanii nani univimbie. Maana kama hata kama ukivimba, mimi nitakuvimbia tu zaidi ya wewe. Unajua mwenyewe bwana sina muonekano bwana. Ya, mimi nakuvimbia kama wewe. Unajua ile
Wavimbaji waelewe kabisa.
wavimbaji asielewe kabisa. Mtu mwingine anakuvimbia afu yeye ana kitu. Unajua? Ani mtu sipendi sana nivimbie katika maisha mwangu. Lakini mtu akinivimbia mimi namvimbia vile vile. Na mwenyewe mwenyewe nakufa kabisa nakubali. Lazima aje yani. Niambie Aba vipi? Na mimi sio niambie poa ama noma mwanangu unajua. Kwa siku moja nakumbuka ndipo zangu maeneo fulani Mwenge.
Pale Mlimani City dogo alinifuata na bablaze na nyimbo nataka nije kurekodi studio kwako. Nikamwambia studio kwangu? Studio gani? Hawezi Aba. Nikamwambia basi, nikamwambia ndo mimi Aba. Unajua nikamwambia una advance. Dogo kweli advance naye basi una 40 hapo. Dogo akasema akanipa kweli 40. Sasa jua nikamwambia mdogo wangu shika la yako, utajua kuibiwa meso Aba. Dogo amini mpaka analia kabisa. Mna wewe ndo mwenyewe Aba. Nikamwambia shika la yako, meso Aba. Dogo nimempa la yake. Dogo ani amini wewe ndo mwenyewe Aba. Nikamwambia meso Aba, shika la yako mdogo wangu utajua kuibiwa. Mtu kwa mimi kupa hela kabisa 40 shika. Anabeza kama hela hii toshi Aba niambie nikuongeze. Kwa nikamwambia sikiliza nipe 200,000. Kwa hiyo dogo akasema kuna gari yake ya ST. Kanipa 200,000 nisabia. Chukua hii hapa Aba. Nikamwambia wewe meso Aba unajua ile. Basi na shikadi zangu nakumbuka kuna beach Jangwani Siblizi beach. Napanda gari na washikaji nini kaondoka. Nikamwambia vipi? Dogo jamii Aba. Wewe analia kabisa amini Aba wewe ndio wewe Aba. Dogo mpaka analia.
Kwa mwanangu ungekuwa tapeli ulikuwa unaondoka nayo.
Mimi mwanangu kama nilikuwa tapeli. Kesi nyingi za sisi Aba zikimfikia. Kangu na mtume sikufichi. Yaani kesi nyingi sana Aba zikimfikia.
Okay.
Yaani kesi nyingi Aba zikimfikia. Ikupopo hela nini? Mara nyingi sana mwanangu sikufichi. Nakumbuka siku moja nipo sehemu fulani hivi alitokea du na unajua ile. Nakumbuka nipo zangu wapi? Nipo zangu wapi? Nipo zangu Zegliti. Nipo zangu nimetoka zangu toilet nini unajua? Demo alinifuata, unajua. Aba mimi naimba singeli. Na mimi nikamwambia kwamba singeli mimi silikodi bwana. Unajua ile. Imba nyimbo nzuri nini za mapenzi. Unajua kama na advance nikupe, demo alinipa 100,000. Unajua kama angalia hela ningehesabu na namba 100,000. Nipe namba yako, nikamwandika namba yangu. Nikamwambia dada, utakuja kuibiwa meso wa Aba bwana. Demo naye amini vile vile, ambaye wewe ndo mwenyewe Aba. Ndo mwenyewe Aba, nikamwambia meso wa Aba kweli, unajua. Mpaka mtu akamwambia kwamba uso wa Aba bwana, unamfananisha kweli. Demo amini sikufichi. Kweli mwanangu ya.
Nadhani Aba ana kitu ambacho anatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kufanana na mtu ambaye hatumii jina lake wala kumchafua.
Ya. Kwa hiyo katika maisha ndugu yangu, unajua Aba ni mtu mkubwa sana. Aba ni mtu mkubwa sana. Ya, maana mimi nikikaa mwenyewe. Yaani kuna mikato fulani kama bwana, longo nitoke mikato fulani hapa. Kama nipige ngendi nipige ngendi. Leo kama napiga belo napiga belo. Unajua ile. Aba. Mimi hata napokaa pale, mama mwenye nyumba ajua mimi ni Aba kweli. Mama mwenye nyumba ajua mimi ni Aba kweli. Ya Aba kabisa ya. Ya.
Ise mwanangu, mimi binafsi nadhani unatakiwa kuendelea na hiyo tabia ise. Huwezi jua maybe Aba mwenyewe akija kukusikia, shangaa siku moja ukaa kwenye timu yake na mnatembea wote kama pachake kabisa mwanangu.
Nitashukuru Mungu sana blaza. Blaza nakukubali sana blaza. Yaani respect, naomba Mwenyezi Mungu anijalie siku moja nikutane na Aba. We itakuwa so poa.
Ise mimi naamini utakutana naye tu.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Ya, kikubwa sasa hizo laki laki elfu arobaini arobaini usizipige sasa ili hata Aba mwenyewe asije akakukataa.
Yaani kwa nikipiga mwanangu nafika hata watu 50 wanafika mwanangu. Popo hela hivi. Kama mtu mwingine loana anachukua, lakini mimi nakataa, mashikeni hela zenu unajua. Ya.
Vipi sasa ushawahi kufikiria kuingia nawe kwenye harakati za mziki? Au wewe mziki sio pigo zako, ni kuangalia tu na kuenjoy?
Mimi wangu mziki ni kuangalia tu mwanangu.
Okay.
Ya.
Safi sana. Mwanangu shukrani sana. Chochote cha kumalizia?
Da. Yaani chochote mimi kumalizia yani. Anaomba Mwenyezi Mungu siku zote nini nikutane na producer Aba, nikutane naye. Hata kama laita ananisikia hii Hatua TV kama anaiona yani. Yaani mimi namkubali sana unajua.
Okay.
Yaani respect blaza namkubali sana. Mimi namtaka pacha, unajua nataka Aba tu. Dogo mua nataka mimi Aba tu unajua. Yes one mimi tu poa. Ya unajua. Yaani namkubali sana ni Aba Haba. Popote ananisikia yani. Kama mdogo wake nini namkubali ni pacha wake. Ya.
Binafsi naamini kadri unavyozidi kuishi kwenye maisha unaweza ukawa unatengeneza impact kubwa sana kwa watu wengine. Abbah Process, popote pale ulipo, kuna pacha yako huku kitaa bwana ambaye anakukubali kupita kawaida, lakini amelinda brand yako kwa kukataa pesa kibao ambazo amekuwa akipewa mkononi watu wakihisi ndo wewe. So yeye ombi lake ni kuonana na wewe, lakini pia mtu yeyote ambaye unahisi unaweza kumkutanisha mwanetu na Aba. Sisi binafsi ni kufikisha taarifa popote pale ulipo, lakini pia kama na wewe unahisi kuna namna yoyote mwamba anaweza kuonana naye, basi tucheki hapo chini, lakini pia tuandikie comment yako, una kipi cha kumwambia bwana pachake na Aba, yeye anamuita mtaani kwake Aba tu. Pia unaweza ukatuandikia hapo, lakini usisahau kusubscribe na kutana on notification, pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Hatua TV with you everywhere.